Tafiti zinaonyesha kundi kubwa la vijana wenye umri kati ya miaka 15 hadi 24 wapo hatarini kupata maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kutokana na kundi hilo kutokuwa tayari kupima na kujua afya zao. Hapa ni Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, kampasi kuu ya Edward Moringe Sokoine mjini Morogoro, linapofanyika kongamano la kujadili hali ya maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, kikiwa ni kati ya vyuo 10 vilivyofikiwa na NACOPHA kupitia mradi wa Hebu Tuyajenge unaofadhiliwa na USAID kwa lengo la kutoa elimu kwa vijana.
Unyanyapaa hakuna.
Kelly Hollister ni mhamasishaji jukwaa la vijana wanaoishi na virusi vya ukimwi Tanzania kutoka NACOPHA. Anasema vijana wengi wanakwepa kupima virusi vya ukimwi kujua afya zao kutokana na unyanyapaa. Hivyo ni vyema jamii kuona ugonjwa wa ukimwi ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine na kuacha kuwatenga wagonjwa hao. Hii ni Rindimo Media.
Jina langu naitwa Menta Cherry, natokea Baraza la Watu Wanaoishi na Maambukizi ya Virusi vya Ukimwi Tanzania NACOPHA, na mimi pale ni Youth Empowerment Officer, ni mhamasishaji sekta ya vijana Tanzania. Vijana wengi wanakuwa wagumu sana kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi au kuitikia huu mwitikio kwa sababu ya unyanyapaa. Unajua, sehemu yoyote ambapo kuna sifa mbaya kuhusu jambo fulani, hakuna mtu angependa kuonekana kama mfano wa hilo jambo. Sawa, kwa hiyo kitu kikubwa sana kinachowakwamisha hawa vijana ni unyanyapaa, hakuna kingine. Unyanyapaa ukiisha, vijana wataitikia vizuri, watapima na maisha yataendelea. Okay, ninachokiasa jamii au serikali, kwanza kabisa tuelewe kwamba mtu anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi sio mzinifu, sio mkosaji kama inavyotafsiriwa au malaya au muhuni, hapana. Mtu anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ni mtu tu ambaye amepata tatizo katika mihangaiko yake au katika maisha yake, kama vile ambavyo mtu anaweza akapata ajali katika mkono au mguu, sawa? Kwa hiyo jamii kwa ujumla tushirikiane kuhakikisha tunatokomeza unyanyapaa na kuelewa kwamba hata wewe mwenyewe unayemnyanyapaa yule mwenye hilo jambo unaweza ukapata maambukizi. Kwa hiyo kwa pamoja tuhakikishe tunapendana, tunatoa elimu kwa jamii kwamba kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ni kitu cha kawaida na mtu unaweza ukapata maambukizi na ukaendelea kusurvive. Kwa hiyo wote kwa pamoja tuache unyanyapaa, tushirikiane kwa pamoja kutokomeza ukimwi kama vile rais wetu alivyotuagiza.
Naitwa Cyprian Alois Komba, nafanya kazi na NACOPHA lakini pia na mtandao wa vijana wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Niko based na mtandao wa vijana. Kwa utafiti wa viashiria vya ukimwi uliofanyika mwaka 2022 2023 ambao ulifanywa na serikali ulituonyesha kwamba maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kwa mwaka 2023 ilikuwa takriban watu 60,000 walipata maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Lakini katika hao watu 60,000 waliopata maambukizi ya virusi vya ukimwi, takriban karibia asilimia 40 ya maambukizi ya virusi vya ukimwi yalikuwa ni kwa vijana wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 24. Lakini zaidi pia katika kundi hilo la vijana wenye umri wa miaka 15 hadi 24 ambao ilikuwa ni asilimia 40, karibia asilimia 40 ya maambukizi yote, karibia pia asilimia 80 ya maambukizi ile asilimia 40 yalikuwa ni mabinti wa kike. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwa namna gani bado kama nchi tunahitaji kukaza buti wanasema, au kunyanyua, kukaza kufunga mkanda kwa kuhakikisha tunapambana na virusi vya ukimwi na tuna sana sana ambayo yamekisiri kwa vijana wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 24.
Tunachotekeleza hapa ni moja ya programu zetu ambazo tunatoa elimu kwa makundi mbalimbali ya vijana, lakini tukikumbuka mwaka 2022 wakati wa kilele cha siku ya ukimwi duniani iliyofanyika mkoani Lindi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo kwa baraza kwamba tunatakiwa tufikie kundi la vijana ambao wapo katika hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, na kama tunavyofahamu vijana wengi wa umri kati ya miaka 15 mpaka miaka 24 wapo katika vyuo vikuu. Kwa hiyo ni kundi ambalo tumelilenga kushirikiana na serikali na wadau wengine wanaofanya shughuli mbalimbali za hifadhi ya VVU na ukimwi, ili tuweze kulifikia kundi hili ili waweze kupata elimu stahiki inayohusu waweze kujitambua na kujikinga na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi.
Okay, kwa majina naitwa Nora Charles Macha, ni mwanafunzi wa chuo cha Sokoine of Agriculture mwaka wa pili, kozi ya Development Planning and Management. Tunashukuru sana kwa siku ya leo tumeweza kupata elimu juu ya maambukizi ya VVU na jinsi ya kujikinga na sababu ambazo zinatupelekea sisi kupata magonjwa hayo. Elimu hii inatusaidia sisi wanafunzi kwa upande wa kwamba tunapata kujua ni madhara gani ambayo tunayapata sisi kama wanafunzi tunapopata VVU au tunapokuwa affected na ukimwi au na magonjwa mengine yanayopatikana kutokana na sexual intercourse au ngono zembe kwa Kiswahili.
Na jambo hili au elimu hii inaweza ikampa ufahamu mwanafunzi kujua kwamba ni muhimu yeye kujua afya yake na kuzingatia afya yake kwa ajili ya future yake na kwa ajili ya kujiimarisha afya yake kuweza kufikia malengo alionao mbeleni, kwa sababu unapokuwa muoga kwenda kupima au unapokuwa hauzingatii yale ambayo tunaambiwa leo, ni kwamba utashindwa kufikia yale malengo ambayo unayo katika maisha yako, ikiwemo kufanya kazi kwa sababu unapokuwa na affected na ukimwi alafu haujui na umeamua kukaa kimya, ni kwamba itaendelea kula hormones zako, I mean, immunity yako ya mwili, na utakuwa weak na hautaweza kuwa involved kwenye vitu vya, I mean, kazi za jumuiya kama kufanya kazi, kwa maana utakuwa very weak kuweza kujiinvolve kwenye kazi za kijamii. Kwa hiyo tunapojitambua na kuweza kufanya kwenda hospitali, kwenda kuzingatia afya zetu, kujikinga na maambukizi ya ukimwi, tunakuwa tumefanya jambo la maana. Kwa hiyo elimu ya leo imeweza kutusaidia na kutufungua macho yetu kuweza kujua umuhimu wa kujua madhara ya ukimwi na jinsi ya kujikinga.